Venansia! Venansia!
Sale maua, unajua kuchagua kabila yako.
Umeanza dharau sasa hivi.
Shemeji. Mimi ndo professional. Hivi vitu vidogo sana hivi. Washikaji zangu wote wanajua katika mambo haya mimi sijawahi kufeli wala yani kushindwa.
Nahitaji unipe mbunyule.
Nini?
Namaanisha nataka unipe mapenzi.
Mapenzi?
Dakika 3 za hatari, dakika 3 za maamuzi, dakika 3 za kubomoa maisha au kujenga kesho iliyo bora. Dakika 3 za hatari ziliibua siri nzito, uchawi, chuki na fitina vikafunika moyo wote. Dakika 3 za hatari zikageuza furaha kilio, mali ya giza idumu.
Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina mama simameni, chaumbea kaja. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina dada simameni, chaumbea kaja. Eti na bia za kudandia anajifanya meleo. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina mama simameni, chaumbea kaja. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina dada simameni, chaumbea kaja. Eti na bia za kudandia anajifanya meleo.
Kweli godoro ndio ina thamani ya langu. Mama bado nenda kaongeze. Bado.
Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina mama simameni, chaumbea kaja. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina dada simameni, chaumbea kaja. Eti na bia za kudandia anajifanya meleo. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina mama simameni, chaumbea kaja. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina dada simameni, chaumbea kaja. Eti na bia za kudandia anajifanya meleo.
Hapa kidogo afadhali sasa. Na kwa wiki hizi mbili. Usipoleta pesa yangu, yaani mimi na wewe tushamalizana.
Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina mama simameni, chaumbea kaja. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina dada simameni, chaumbea kaja. Eti na bia za kudandia anajifanya meleo. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina mama simameni, chaumbea kaja. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina dada simameni, chaumbea kaja. Eti na bia za kudandia anajifanya meleo. Wanangu nyanyukeni, chaumbea kaja. Wakina mama simameni, chaumbea kaja. Wanangu nyanyukeni.
Bora nimekukuta binti. Nimepata hela.
Mama, naomba nivumilie, mwisho wa mwezi huu nakupatia hela yako.
Nimechoka. Yaani kila siku mwisho wa mwezi, wiki moja, kesho, kesho kutwa. Kweli? Unajua kama mimi natumia pesa kuja huku jamani? Kila siku wewe ni mtu kwamba kesho sina, leo hivi. Kweli jamani? Sasa ninachokwambia, nitakuja kufunga huu mlango na utanilaumu. Halafu mimi ninachokuomba, lipa ile miezi uliokaa tu bure.
Mama, nimekuelewa. Ila naomba univumilie, mwisho wa mwezi huu nakupatia hela yako.
Okay. Basi lipa miezi miwili tu.
Huo mmoja nakusamehe. Sawa?
Sawa.
Sasa nakupa wiki hii moja. Nikija hapa tena nisipokuta pesa, ukinipa maneno tena nisipokuta pesa yangu, nafunga mlango. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa eh? Asante. Kwa hiyo
Dakika tatu za hatari, dakika tatu za maamuzi, dakika tatu za kubomoa maisha au kujenga kesho iliyo bora. Dakika tatu za hatari ziliibua siri nzito, uchawi, chuki.
Karibuni sana.
Aya, asante.
Sasa mzee Kigwasi, mimi nimemleta rafiki yangu, ana matatizo na mengine nimeyaona mimi mwenyewe, nataka umsaidie.
Mama, unataka kujua matatizo yako?
Ndiyo.
Utayajua.
Nitashukuru.
Hapa umefika mama, karibu sana.
Sawa. Aya, asante.
Weka mkono wako hapa. Toa. Tifa. Tifa huyu. Huyu Tifa anayekusumbua.
Tawile.
Binti, unatingisha roho za watu. Binti, unatishia amani watu.
Tawile.
Huyu anakusumbua sana mama.
Tawile.
Na nia yako unataka kumuua.
Ni kweli?
Lakini mimi nakubali afanye hivi.
Kwa hapa kwangu ulipofika inakataza kuua. Huyu anatakiwa atiwe uchizi, afundishwe dunia, ahangaike ovyo.
Sawa.
Kuna kitu chake hapa nitamtumia tu. Tukishaelewana kazi yote niachie mimi.
Tawile.
Asante. Basi ngoja nimtengeneze Matimla. Huyu anaitwa Matimla, anakwenda kumtimua kichwa chake mara moja. Hakuna shida mama, vumilia, mvumilie kidogo. Kaja huyo kaja nami ya mwamba na kilemba cheupe jamvia na upanga. Wengaja huyo kaja nami ya mwamba na kilemba cheupe jamvia na upanga. Kaja huyo kaja nami ya mwamba na kilemba cheupe jamvia na upanga. Kaja huyo kaja nami ya mwamba na kilemba cheupe jamvia na upanga. Kaja huyo.
Dakika tatu za hatari ziliibua siri nzito, uchawi, chuki na fitina vikafunika moyo wote. Dakika tatu za hatari zikageuza furaha kilio, mali ya giza haidumu,
Nani?
Mwajuma.
mwisho wake ni majonzi. Kijana mmoja tajiri akatamani maisha ya juu, akaifuata njia ya giza, akasahau njia ya Mungu. Mganga akampa masharti yasiyo.
Koni. Wewe huyo. Unakumbuka uliniacha nje pale kwako? Yaani uliniona kama kidudu Mwajuma. Ukafunga mlango ukaniacha mimi pale nje kama kidudu. Sina hamu na wewe. Haya, umefuata nini kwangu?
Linda, tuachane na hayo. Mimi nimekuja hapa kwa swala moja tu.
Swala gani?
Nimeamua kukubali.
Unasemaje? Mwajuma, umekubali?
Ndiyo.
Sitaki kuamini. Wala sicheleweshe maisha hiyo.
Matimula wewe, leo hii nakupa kazi, nenda kamtimue Tifa kichwa chake. Wewe unatimua majumba ya watu yenye nyasi, wewe unatimua majabali, wewe unatimua majumba yenye magorofa, wewe kazi yako kutimua. Leo nakutuma hapa rasmi, nenda kamtimue Tifa popote utapomkuta, muingie kwenye kichwa chake, timua, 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 timua. Kamata huu mzigo nakupa, nenda kwenye njia panda.
Sawa.
Nenda kaipige hii nazi.
Ndio.
Halafu unasota.
Sawa.
We Matimula nakutimua hapa.
We Matimula nakutimua.
Nenda kamtimue Tifa.
Nenda kamtimue Tifa.
Popote alipo.
Popote alipo.
Awe chooni, awe amelala, awe barabarani, awe sokoni, Halafu ondoka pale, usiangalie nyuma.
Awe chooni, awe amelala, awe barabarani, awe sokoni. Sawa.
Utanipa jibu. Haya, kazi kwako. Kaja huyo kajinamia mwamba. Mimi nishamaliza. Haya, nendeni. Na wakati unasota na unaipiga nazi usiangalie nyuma.
Ndio.
Ukiangalia nyuma kazi kwako.
Sawa.
Haya, safari njema.
Twende nikupeleke.
Shamaliza kazi.
Twende.
Ya huyo yo. Kajinamia mwamba na kilemba cheupe jambia na upanga. Kaja huyo kajinamia mwamba na kilemba cheupe jambia na upanga. Kaja huyo kajinamia mwamba na kilemba cheupe jambia na upanga.
Halo Shem. Safi Shem, sasa hizi. Yaani nimefurahi na habari njema. Yule mtu kakubali. Unakumbuka? Imetiki baba, imetiki. Ai, hapo tena unalemba lemba nini? Shemeji yangu. Yaani mimi hapa nakusikiza wewe, tunajua nina furaha hata siamini. Mtu wenyewe anavyomjua. Yaani mimi hata siamini kama kakubali. We, 200,000. Kwa utanipa 200,000? Siamini. Sichelewi, sichelewi. Yaani wewe tulia. Choko ushakubali. Aya, shemu wangu usiwaze. Aya, sisi tunajiandaa, usiwaze kabisa. Aya, poa shemeji, baadaye. Umenifurahisha wewe mtoto. Bila kupoteza muda shemeji yangu. Hapa ningine mkajiandae na mimi nitajiandaa. Sawa.
Sawa.
Haya, tutaonana.
Mama mama, mama mama. Kumbe anaziki mpaka kwenye kwapa. Alafu anafanya kumbe hana lolote. Kweli kaingia kwenye 19, yaani kaingia kwenye 19.
Dakika 3 za hatari. Dakika 3.
Yes, babe. Mambo. Poa, uko wapi? Okay. Hey, nikajua umeshaamka tena. Kwa sababu nitegemea jana tutakuwa tutakutana tena. Okay. Sasa ina maana nitajiandaa then tutaonana. Yeah, basi ufanye haraka kwa sababu nimekumiss tena. Haya, poa, baadaye. Okay, poa poa. Haya, mpenda kura. Mpenda kura afu nene. Chante.
Vipi?
Poa.
Umewahi kurudi leo? Okay.
Hivi dada, wewe unapenda mambo mema anayofanya huku ndani?
Mama yako tena. Kutuletea bwana mpya.
Hivi kulikuwa na haja gani ya kutuletea hicho kibabu huku ndani? Yaani mtu mwenyewe sijui chizi yule. Ukimwambia samani naomba usogee hapa, anakuambia samani naomba usogee hapa. Samani naomba kupita, samani naomba kupita. Mtu aina gani huyu? Mimi sikipendi hichi kibabu.
Dakika 3 za hatari, dakika 3 za maamuzi, dakika 3 za kubomoa maisha au kujenga kesho iliyo bora. Dakika 3 za
Sonda. Sonda. Ha! Unafanya nini hapa?
Shikamoo baba.
Sina haja shikamoo yako. Unafanya nini hapa?
Nilikuwa navuta.
Unavuta eh?
Ndio.
Unanijibu hivyo mimi? Kwanza tupa hii unapoongea na mimi. Unapoongea na mimi shika adabu yako. Ukome ukomae. Umesikia?
Yes, anakuchezea. Yaani yeye anafanya bongo movie ya juu kama wewe ni bongo movie mzuri tu. Lakini usijali. Kuna kitu kimoja inabidi tukifanye. We have to make a deal.
Mzee wa madili.
Si unajua sijawahi kukuangusha.
Sasa hiyo deal siwezi nikakupa hapa, si unajua? Naweza ikawa inasikika alafu deal ikavurugika. So lazima nikupe deal. Uko tayari?
Nipo tayari.
Jisubiri deal.
Okay then. Nitakusubiri.
Poa.
Haya, mimi nipo ndani.
Haya.
Up. Njoo. Wapo au wametoka?
Hata wapo. Wameongozana wawili, sijui wameenda wapi.
Okay. Ndo muda mwafaka, poa, nakuja.
Poa dadangu. Cheers, nakuamini.
Poa.
Ndio maana siku hizi umekuwa kiburi sana nyumbani kwetu pale. Unanitukana mimi, unanidharau mama yako na familia nzima pale unanidharau. Kumbe kazi yako ndio hii eh? Unavuta bangi, mtoto akiungwana unavuta bangi kweli?
Samahani baba.
Nani kakufundisha kuvuta bangi wewe?
Nimepitiwa tu.
Umepitiwa tu eh?
Ndio baba.
Shetani kakupitia eh?
Ndio.
Sasa shetani, nimekuja leo kukutibu, nitakutibia mbwa wewe. Ulikuwa unakula robo kilo, sasa unakula nusu kilo nyumbani kwangu, alafu kazi hutaki kufanya. Sasa leo unakufa wewe na kufa mimi, mbwa wewe. Leo nakuua hapa, njoo.
Samahani baba, utaniua baba, utaniua baba, mimi mwanao tu baba, utaniua. Baba, baba, baba.
Nisubiri. Subiri wewe. Ana ushenzi hapa. Na huyu alojenga kijiwe hiki, huyu alojenga kijiwe hapa, nitamwambia avunje. Shenzi. Kaa hapa, watoto zetu wanavuta vuta bangi ovyo. Atavunja. Tutaonana nyumbani. Tutaonana nyumbani.
Dakika tatu za hatari, dakika tatu za maamuzi, dakika tatu za kubomoa maisha au kujenga kesho iliyo bora. Dakika tatu
Mama, sio kwa ile harusi. Ile harusi ilifanya baba.
Mwanangu, gharama yani imenimaliza. Hapa nilipo sina chochote, pesa mbili sina. Makubwa haya.
Mikosi.
Balaa.
Nuksi.
Habari za asubuhi Mamcharuko.
Hatujaziandika na tungeziandika tungekwambia.
Yamekuwa hayo. Bi Mcharuko, mimi nimetoka nyumbani, huu mguli wote ulikuwa wa kwako. Nilikuwa nakuja kwako kuomba msamaha
Msamaha wa nini?
kwa mjukuu wangu Tifa leo kufanyia.
Kanifanyia nini hadi?
Sinasikia kwamba kachukua dumu la nani la bagia mara sijui maandazi, maana sina uhakika, nimesikia tu.
Sasa hivi uelewi, lakini siku alipokuletea bagia zangu ukazifakamia na wajukuu zako ulijisikia raha. Leo uelewi, au sio?
Kwanza mama subiri. Mamangu mimi sio hakimu. Mamangu mimi sio Israeli. Mamangu mimi atoe hukumu kwa mtu, amhukumu mtu yoyote. Sawa? Kwa hiyo msamaha wako yaani sehemu ya kwamba naona hujapapata vizuri. Kwanza huo mguu nimetoka huku mguu na kuja kwenu. Wewe tangu ukanyaga kwetu. Lini ilikuwa lini wewe kutoka kwako huko ulikotoka kuja ukanyaga kwetu?
Nimekuja kwa shida, mjukuu wangu ana wazimu, na huyu mama yako alisema siku ile kwamba utaona.
Kwa hiyo kila huku mtaa huu mzima mtu akiwa chizi mamangu ndo kamloga.
Bibi ondoka. Tena usinichanganye ukatimua wadudu wangu. Nimekwambia bibi ondoka.
Mama subiri muoneshe, yani wewe mzee subiri hapa hapa, nataka nikuoneshe kitu ambacho hujawahi kuonesha. Ukilala ukiamka unikumbuke. Subiri.
Ndi. Subiri, subiri, subiri leo upate mziki hata leo. Leo mziki utaupata mnene, msubiri. We.
Dakika tatu za hatari, dakika tatu za maamuzi, dakika tatu za kubomoa maisha au kujenga kesho iliyo bora.
Mwajuma mpenzi,
Dakika tatu za hatari ziliibua siri nzito, chuki na fitina vikafunika moyo wote.
karibu sana. Huyu ni bebi yake na huyu ni rafiki yake anaitwa Liamba. Hivyo tupo kwa ajili yake.
Karibuni sana. Msikieni mko huru, msikieni mko nyumbani.
Asante.
Mwajuma, huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Dafu.
Ila shida yake ni moja. Ana rasta lakini anapenda kula nyama.
Mimi kitu. Unaona mtu au rasta anayekula nyama, ni rasta alikuwa na nyota ya simba. Siku zote simba anakula nyama. Kwa hiyo mimi nyota yangu ya simba ndio maana nakula nyama. Wacha hayo.
Na
Mtoto mpata. Kuhusu hapa mimi sina wasiwasi.
nadhani mnanijua. Mimi sijawahi kufeli katika vitu kama hivi.
Kabisa.
Na ndio maana nikaangalia unapokuwa na asili ya uzunguzungu lazima utafute kitu cha Kiafrika. Ukiona hii rangi hivi, kwa mfano kama patikana mtoto wa kike si hatari. Kwanza lazima nitembee na mguu wa kuku.
Kabisa. Unajua kusema mzee. Hata mimi pia na nikitoa mtoto lazima azunguke mtoto mmoja.
Chotara.
Hatari sana. Ila kwenye vitendo mtoto mzuri. Na kitu kimoja ndio nikwambie ndugu yangu. Umeonyesha nidhamu ya uoga. Mungu onyesha kitu. Mtoto kama huyu kwanza unatakiwa pembeni. Mkono huu, mkono unaweka namna hii. Unavuta hapa. Unaelewa? Ukishavuta hapa unaweka hapa. Alafu unaona mkono tena unarudi tena hapa. Ukisharudi tena hapa. Alafu unakuja tena hapa. Alafu ile wow, come on. Alafu unarudi upande wa pili unamwangalia mama watoto kakaje. Ishara ya upendo. Unaonyesha ishara ya upendo. Alafu unampelekea namna hii. Ah, mama chanja kula bwana. Wow. Oh.
Hey, jamani.
Kuna nini? Kuna nini? Hiyo ndo ishara ya upendo. Nitaka kusahau kitu. Ninywe vinywaji vyetu juu. Wote kwa pamoja. Wote kwa pamoja. Alafu tugonge.
Mimi nagonga. Mimi naanza huko.
Anza huko.
Hapana, mimi naanza huko.
Mimi naanza huko.
Hala, tupige pamoja.
Hiyo ndio ishara ya cheers, maisha marefu.
Yaendelee.
Tuendelee. Sasa ndugu yangu. Mimi ngoja nikimbie. Kuhusu yale mambo yetu tutapigiana simu.
Haina shida Fresh fresh.
wewe mimi.
Unakumbuka ile swala letu?
Hebu nikumbushe. Kitu changu kina mambo mengi sana.
Nimezingatia kabisa sasa hivi. Yaani mambo mengi kuhusu swala letu kila siku tunaongea leo. Eh?
Yale mambo sio ya kuongelea hapa. Mambo kama yale tukiwa mimi naye faragha, mimi na wewe, tukiwa wewe, mimi na wewe. Mimi kama tunaweza tukaongea.
Mbona umekuwa mpole bwana? Achana na wale. Kuwa free endelea eh. Nadhani unapenda nyama kama umetokea Arusha vile. Au umetokea wapi? Mbweni ya wapi? Mbweni ya Tanga, Mbweni ya Bagamoyo. Ndio maana napenda nyama. Usione kidogo nike naye. Nyama tamu kuliko bia. Eh? Kila bia tamu.
Opo.
Opu!
Umemfanya nini baba yako? Makubwa haya.
Makubwa haya.
Mume wangu.
Mume wangu.
Mna nini?
Mna nini?
Oh. Ni nini kinachokuchekesha hapa?
Ni nini kinachokuchekesha hapa?
Huoni ishakuwa tatizo?
Huoni ishakuwa tatizo?
Oh.
Oh. Oh. Mume wangu.
Nini kinachokusibu?
Ni nini kinachokusibu?
Niko wazi.
Hii ni wazi.
Naomba tuende chumbani.
Naomba tuende chumbani.
Hii ni aibu.
Hii ni aibu. Off, off. Off, off.
Twende ndani.
Twende ndani.
Hebu twende chumbani na wangu.
Twende chumbani mume wangu.
Opu.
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 Iwe mwanzo na mwisho.
Iwe mwanzo na mwisho.
Kumfuatia huyu baba.
Kumfuatia huyu baba.
Na kuonya.
Na kuonya.